Ni sehemu ya mto Rau baada ya kingo zake kubomoka kutokana na mvua kubwa. Athari zake ni kubwa, lakini tathmini ya awali inaonyesha kuwa nyumba kadhaa zimebomoka huku nyingine zikizingirwa na maji, lakini pia vitu mbalimbali vikisombwa na mafuriko hayo. Maeneo yaliyoathiriwa zaidi na mvua hizo ni kata za Rau na Mji Mpya katika manispaa ya Moshi.
Tulisikia ukunga, majirani wakipiga ukunga kwamba maji maji kutoka, tukakuta mafuriko makubwa na vitu vya ndani vinatolewa nje na wengine wakiwa bado wako majumbani mwao.
Mama yuko wapi sasa? Mama umebeba mtoto?
Mama yuko anatoa maji ndani chumbani, ameingia chumbani. Mtaa wetu hauna mitaro ya kupitishia maji. Kwa nafikiri wakitafutia mitaro itakuwa ni ukombozi zaidi.
Sasa maji kwangu yameingia mpaka yamefika kwenye godoro. Mimi nikaona hali hii mbaya, mimi na mjukuu wangu tukapanda juu ya paa. Nimekaa juu ya paa, maji bado yakawa ni mengi. Mungu ndiye akajalia kidogo ndio tukaona yamepungua, ndio tukashuka kwenye paa.
Mapema asubuhi, wakazi wa maeneo yaliyokumbwa na mafuriko walikuwa na kazi ya kuondoa maji na tope lililozama kwenye makazi yao.
Mvua ilianza kunyesha saa ngapi?
Mvua imeanza kuanzia usiku saa 9.
Kuondoa maji hapa. Hapa tuna madrasa. Kwa hiyo kote kumeathirika, kwa maana kwamba vitabu vimeathirika, makompyuta yameathirika na thamani mbalimbali zimeathirika huko.
Maji ambayo yametokea kwa mwaka huu hajawahi kutokea. 2006 alikuja maji mengi, lakini hayakuwa kwa kiasi hichi. Kiasi hichi ni kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuiomba serikali. Sasa serikali ndio yenye meno, ilione hilo ili ichukue tahadhari kwa haraka, aidha kwa kujenga kingo za mito au kupanua mto ili angalau maji yasiendelee kuwadhuru watu.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ametembelea maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko hayo.
Kwa muda mfupi ni haya ya kufunga njia kwanza. Baada ya kufunga njia, mlete mapendekezo ya hatua za haraka zinazotakiwa kutumika ili njia iweze kupitika, iwe ni kwa miguu au kwa magari, kwa sababu kuna aina ya njia za haraka ambazo zinaweza zikaruhusu pande zote mbili. Na tatu sasa ni utaratibu wa muda mrefu.
Nyuma yangu hapa ni miongoni tu mwa maduka ambayo bidhaa zake zote zimesombwa na mafuriko kutokana na mvua kubwa ambazo zimeendelea kunyesha tangu usiku wa kuamkia leo. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Moshi.